Kwenye class GPA hapa tutatumia tu njia ya simple kutafuta average GPA za GPA zote hizo hapa. Kwa hiyo tunatakiwa kufanya ni tunaweka sawa sawa, tunaandika average ya kutoka hapa mpaka hapa, tunapiga enter. Kwa hapa tunatengenezea za class GPA. Hii hapa, hii ndio class GPA, maana yake ni average au wastani wa GPA zote hizo. Kwa form 1, kwa form 4 itakuwa hiyo hapo, kwa form 1 itakuwa hiyo, kwa form 2 hiyo, kwa form 3 hiyo hapo. Kwa hii ndio itakuwa class GPA. Kwa hapa tunaweza tuka remove hizi borders, tukazi remove borders. Hapa ni tuna remove za ndani ambayo ni hii tu tunayo remove. Kwa hiyo ni hii hapa hii basi hapa, ili class GPA yetu hii tuione, na hapa tuta image za cross, yani kiwe kitu kimoja hiki, tuta image za cross kiwe kitu kimoja, na pia tukuze kidogo ili ionekane. Na hapo height hapo tuweke 30. Hii hapo kwa tutaweka zote hapa ziwe center. Kwa hiyo ndo za class GPA. Class GPA maana yake tumetafuta average ya GPA zote kwa darasa husika na masomo husika. Kwa hiyo kwa form 1, kwa form 2, kwa form 3 na kadhalika na kadhalika. Baada hapo sasa tutatafuta class GPA grade. Sasa kwenye class GPA grade hapa tuko hapa tukuze kabisa hapa tuweke 30 pia. Class GPA grade tutazifanya kwa namna mbili. Tutazifanya kwa namna mbili, tutaweka tu ile ya kwanza ya kawaida, alafu nyingine tutaiweka rangi, ila tutafanya yote kwa wakati mmoja hiyo hiyo. Kwa hapa tuje tuziangalie hizi grade kwa kutumia GPA. Tunasema GPA kuanzia 1.5 mpaka kushuka chini, yani mpaka 1, kwa sababu sisi tuna 1, GPA zinaanzia 1 mpaka 5. Sasa tofauti ya huku na labda chuo ni kwamba GPA kule chuo tunasema ya 5 ndo nzuri, aliyepata 1 huyo amefeli, lakini huku sisi kuanzia 1 ndo nzuri, yani ndo amepata excellent, excellent. Kwa hiyo tunasema hapa tutakuwa na kuanzia 1.5 kushuka chini mpaka 1 kamili itakuwa ndo grade A, alafu 2.5 kushuka mpaka kwenye 1.4 hivi, hiyo itakuwa ni B, very good. Alafu kuna 3.5, 3.5 hii itakuwa ni C. Alafu tuna 4.5 hiyo itakuwa D ambayo tutaandika ni grade, alafu O satisfactory, alafu tutakuwa na ya 5 yenyewe 5, hiyo itakuwa F, grade F ambayo ni failure. Sasa tuje tuziweke hapa kwenye summary yetu hapa. Kwa hapa tutatumia formula hii hapa. Teka sawa sawa. Tutatumia tu if formula kwamba hapa ndo kwenye hizo GPA zetu, hiyo ikiwa ni ndogo au sawa sawa na 1.599, tuweke tu hivyo. Hii ituletee au ituambie ni grade hapa tuandika kwa herufi ndogo tu hapo, ni grade A, afu ituambie na hiyo A maoni yake au tuseme comment yake, tuambie yenyewe ni excellent, excellent, excellent. Hapo kwa hapa tumemaliza kwa mmoja huu. Hapa sasa tutafunga mabano kwa sababu tutafungua semi hii, sababu yote ni kitu kimoja hiki hapa. Tutakuja kwa ya pili. Ya pili kwa sababu tukishaandika tu ya kwanza tuna copy hiyo hiyo tunatembea nayo.
Ya pili. Ya pili hapa itakuwa ni mbili sasa. 2.599 hapa grade itakuwa B B, alafu hapa inabidi tuandikie au tuambie ni very good ya. Inabidi tuambie very very good. Tumemaliza, tunaenda C. C hapa itakuwa inabidi hapa ni 3.955. Hapa hivi inabidi tuambie ni grade C. Inabidi tuambie grade C. Sorry. Tuambie grade C alafu ituwekee inabidi iwe good. Good. Baada ya hapo tunaenda hii sasa, hii ya tatu, hii ni nne. Nne hii itakuwa ni grade D. Grade D hapa. Grade D ituambie satisfactory. Satisfactory. Kama hapo kwanza unatazama video zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Namalizia hii ya mwisho ambayo ni F. Hii sasa tunakaa tano kamili tu hapa. Hii tuwekee tano kamili. Haya. Ni hapa. Tano kamili hapa kwenye grade hii inabidi tugie grade F. Maoni yake au comment yake ni fail. Ni fail. Fail. Haya, kwa hapa sasa tutafunga mabano hapa. Mabano hapa itakuwa ni tuliofungua ni 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hapo mabano matano hapa. Lakini kama unaona uwezo kuyafunga utabonyeza tu enter, yeye atakuletea collection ya kufunga, na ukiangalia kweli hapo ni mabano matano tumeyafunga matano hapa. 1, 2, 3, 4, 5. Haya. Kwa hii hapa hii ni D, kwa hiyo itatuandikia satisfactory. Hapa hiyo hapo ni C. Hii hapa form 3 amepata D, form 2 amepata C, na form 1 C, na form 3 amepata D, na form 4 wao wamepata C. Sasa hapo tunaweza tukaweka ufito wa rangi kwenye hizi, kwenye grade C, good, A, D, tunaweza tukaweka rangi ile. Rangi unaona inabadilika kwa mfano kama zile za NECTA kwenye matokeo yao pale. Ni simple sana, tunaita condition. Kwa hiyo tuta highlight hapa sehemu ambayo tuitumie. Tunaenda hapo kwenye conditional formatting hapa, tunakuja kwenye highlight rules, alafu nakuja text contain. Baada ya hapo, hapa hivi tunachagua custom format hapa. Itakuleta hivi. Sasa kama unataka custom format inabidi hapa uandike neno. Sasa hapa mimi nitakuwa na copy hapa, naweka tu ili twende ile haraka haraka. Kwa tunaanza na ile ya kwanza, naweka hapa, tunalipaste. Haya, sikulikopi. Hapa tunatokea mpaka tunalikopi ili ya tunalipaste. Sasa hapa hataki kukopi na kupaste. Hapa nataka wewe uandike. Kwa hiyo utaliandika. Utaliandika kama lilivyo pale. Ili yenyewe liangalie hiyo condition ambayo tumeweka. Utakuja grade, utaweka A, funga mabano, utaweka ni excellent. Sasa hapo kwenye rangi hapa ni wewe mwenyewe unachagua kama unataka kusema kama zile za NECTA au zipi, ni wewe mwenyewe. Kwa hapa tutachagua sisi ni custom format, tutakuja kufanya custom. Sasa hapa sisi tunakuja hapo utachagua filling, maana tunataka tu fill hii ufito wote huu. Haya, kwa kama hiyo ya A kabisa, kwa tutachagua color effect. Mfano labda tuweke hii.
Au no color, tuchague nyingine. Sisi tuweke hiyo hapo. Haya, baada tutapiga okay. Na tutakuja hapo tutapiga okay. Haya. Hapo kwa hapo sasa sisi kwa kuwa hapa hatuna A kwa hatuiona. Ila ngoja tuende to filling to C. Tuende to filling C na D tuione inavyofanya kazi. Kwa rudi pale pale tena. Tunakuja rules hapa. Tunakuja text contain, tunaliandika neno ambalo tunataka hapa. Kwa hapa C, kwa tutachukua tu ni grade. Yenyewe bwana linabadilika hapo. Grade C hapa tujaruka nafasi, alafu tunasema good. Good. Tunafunga mabano, tunakuja hapa tunaenda kwenye custom format, kwenye filling. Sasa hapa kuna fonti, kuna rangi ya jina ya ile neno, ni rangi yake hapa. Sasa tunaweza tukaangalia kwamba tu rangi ya neno weke rangi ipi, ili ukiweka ile filling color nyuma isiwe inaponyaje, isiwe inapotea. Kwa hapa inabidi uwe mwangalifu kwamba usiweke rangi ambayo ya nyuma itafuta maneno ya mbele, sababu ukiweka hivyo ni kwamba rangi yote itakuwa imefanyaje, imejifuta yani. Kwa mfano ngoja tuchague rangi vizuri hapa ili tusije tukachanganya, sababu hapo ukichanganya tu rangi zinakuwa hazionekani kwa weledi. Haya, kwa hapa anaweza tukasema kwamba ngoja tuichague huku, nipo na chagua chagua rangi huku. Bado tutumie hizi za NECTA hizi. Rangi za NECTA za ndani zinakuwaga ni pink. Wenyewe anasema purple color. Inakuwaga purple color fulani hivi ambayo kama imepotea potea, purple color hivi. Kwa hiyo tunaweza tukaweka purple color au tukaacha tu hivyo hivyo, sawa. Baada hapo tunakuja sasa kwenye filling. Fillings, kwa mfano kama ukipata daraja B kunakuwa na ile rangi yake ile ambayo tunasema ni hizi hizi green, lakini kuna green ambayo inakoza na green ambayo haikozi. Sasa tutumie hii green hapa kwa waliopata C. Hapa tutakuja tutapiga hapa. Hapa kwa waliopata C. Kwa hiyo tukichange hapa kwa waliopata C hawa hapa form 2. Na imefanyaje? Imebadilika. Kwa hiyo unaona kuna filling ya rangi hapo ya jina, alafu kuna filling ya nini? Ya hiyo seli yote nzima hiyo ambayo tunasema hiyo ni conditional nini? Conditional formatting. Kwa hapo kwa waliopata C yote yenyewe itakaa hivyo hivyo. Kama unaona rangi haioni vizuri, unaweza ukabadilisha, ni wewe mwenyewe tu. Kwa D tulikuwa hatujamwekea kitu, D tuwekea tu kwa C. Kwa hiyo ukichagua NC yote itakuwa vile vile kwenye upande wa nini wa GPA zao. So kama mara kwanza unaangalia channel yetu, usisahau ku subscribe, ku like, ku share na comment. Kwa hapa video namba 9 tumemaliza kwenye kuangalia upande wa analysis hapa. Kwa upande wa analysis uliobakia ni wewe mwenyewe sasa kuamua unataka kutengeneza analysis nyingine vipi. Kama labda utatengeneza analysis ya masomo, yani ya somo moja moja, au wewe mwenyewe unataka kutengeneza analysis yako iwe vipi. Kwa hapo mbele unaweza kaamua mwenyewe utengeneze, na jinsi ya kutengeneza ni vile vile tu kama tulivyofanya hapa. Kwa video namba 10 na kuendelea tutakuja sasa kuangalia upande wa ripoti, jinsi gani ya kutengeneza ripoti na kuvuta matokeo yetu haya ya wanafunzi kuja kwenye ripoti. Na kama mwanafunzi somo hafanyi, tutaweka condition ambayo sisi tunaona kwetu ni sawa, kama imwandikie Imwachie wazi au ifanye vipi? Asante kwa kunisikiliza.